Tupo hapa kwa ajili ya press conference kuhusiana na Goddess the Album launch ambayo inafanyika kesho hapa hapa The Terrace Lounge, Masaki Slipway. Mimi kama msanii, wakati nafanya sanaa yangu najiweka mimi ndani ya sanaa yangu, yaani zile hisia ambazo nazipitia katika situation tofauti tofauti kwenye maisha ndio naziweka kwenye sanaa yangu. Kwa hiyo nilivyosema kwamba nimejiweka mimi wa aina tofauti tofauti, mimi ambaye ni mtoto wa Mama Rosa Ree, mimi ambaye ni sister yake na Regina na Rehema, mimi ambaye ni msanii wa John, au mimi ambaye ni shemeji ya John, au mimi ambaye ni the goddess. Kwa hiyo kuna mimi tofauti tofauti ambaye napitia vitu tofauti, situations tofauti katika maisha ambazo nimeziweka katika hii album. Kuna historia yangu au past yangu, kuna sasa hivi napitia nini, ni vitu gani natamani kupitia baadaye, vyote nimeviweka kwenye hii album. So nina furaha kubwa sana kwamba watu watapata kukutana na Rosa Ree ambao walikuwa hawamfahamu, Rosa Ree ambao sometimes hata mimi nilikuwa simjui, kwa sababu sometimes naingia studio najishock, najishangaza kwamba okay, nilikuwa sijui kwamba naweza nikafanya kitu kama hicho. So kiufupi nimewakusanya wote nikawatupa humo kwenye Goddess album, mtadili nao. Nafurahi kuona pia wasanii wenzangu pia wanaachia. It means kwamba like minds zinakuwa tunaachia kazi nyingi. It means kuna ladha tofauti mtaani, sio ladha ile ile moja inakuwa inasikika tu kila saa. It means mtu anaweza akasikiliza album ya Jux, mtu akasikiliza album ya Marioo, akasikiliza ya Rosa Ree. Trust me, ni ladha ambazo ni tofauti, na wanadamu pia tunapenda ladha tofauti tofauti.